Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo na wasabahi, karibu niwapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Taifa la Kenya limeweza kupata taarifa ambazo si nzuri. Taifa ambalo linaongozwa na William Samoei Ruto limeweza kupokea pingamizi kali kutoka kwa mataifa mengine pamoja na wananchi wa hapa nchini pamoja na viongozi wa hapa nchini baada ya viongozi wa Kenya kuweza kushambulia taifa la Rwanda. Mawaziri wa William Samoei Arap Ruto wameweza kufuata mfano wa William Samoei Ruto kuweza kuwashambulia viongozi jinsi ambavyo anataka, na wao kuanza sasa kuanzisha uhasama pamoja na mataifa mengine. Kipindi ambapo waziri anazungumza ni ishara kwamba serikali imeweza kuzungumza because they are speaking on behalf of the president. I think ilikuwa ni juzi waziri wa uchukuzi hapa nchini Bwana Kipchumba Murkomen aliweza kunukuliwa kwenye kituo kimoja hapa nchini akishambulia taifa la Rwanda kwamba taifa lile ni la kidikteta. Yani they imply what we call dictatorship. Na nielewa mtazamaji wangu, Bwana Kipchumba Murkomen alikuwa kwenye mahojiano ambapo alikuwa anayajibu maswali ambayo alikuwa ameulizwa na baadhi ya Wakenya pamoja na baadhi ya viongozi haswa kutoka kwa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Swali ambalo aliweza kuulizwa mpaka likaweza kusababisha karopokwa maneno kama haya, na walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua ndiye anaropokwa. And by the way, nimeweza kuona Rigathi Gachagua na Kipchumba Murkomen wanafanana kwa sababu hawa viongozi wawili wanaropokwa kile chochote ambacho kinaingia kwenye mdomo wao. Bwana Kipchumba Murkomen kwenye kituo cha televisheni hapa nchini aliweza kuulizwa mbona sheria za hapa nchini za trafiki hazijaweza kuletwa ili kuweza kuhakikisha kwamba masuala na ajali barabarani zinapungua. Wakaweza kumpea mfano, angalia taifa kama Rwanda. Ni taifa dogo, lakini masuala ya trafiki taifa lile liko sawa. Na Kipchumba Murkomen, kiongozi wa taifa la Kenya, akaweza kusema kwamba taifa la Rwanda waliweza kuwafikia hatua ile kwa sababu taifa lile ni dikteta. Rais ambaye yuko mamlakani ni dikteta, anaamuru kitu kifanyike na ni lazima. Kumaanisha rais yule wa taifa la Rwanda hata akitaka kuongeza gharama ya maisha, hata akitaka kuleta taxes, atafanya nini? Ataongeza kwa sababu yeye ni dikteta. Sikiliza hapa hivi Bwana Kipchumba Murkomen, alafu niweze kukueleza mengi, ndio maana niko hapa.
Rwanda is not like Kenya. You know, like the president said yesterday in the interview that he had with you, we must live with certain expectations as a country that comes with democracy. Rwanda is autocracy, and there, whatever the president says is the law.
I know, yes, we call ourselves a democracy, but we should not use our constitutional structure to delay our growth as a country. You know, when I said last night, for example, that our friends in the neighboring country in Rwanda, they make their decisions quick because their governance structure allows their president and the executive to make decisions.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu mpendwa? Ha? Just imagine taifa la Kenya limeweza kufungua sasa ubishi, limeweza kufungua uhasama kati ya Kenya pamoja na Rwanda kupitia kwa Kipchumba Murkomen. Sasa hivi mataifa haya mawili yanapigana, yanagombana. Haya yanakuja kipindi ambapo Kenya bado inaendeleza uhusiano mbaya na taifa la Kongo. Tuliweza kuona juzi ambassadors wa Kongo waliweza kuondolewa nchini, na sasa hivi Kipchumba Murkomen ameweza kuongeza mengine juu yake. Vile vile mtazamaji wangu, sio Rwanda na Kongo peke yake, Uganda vile vile hatuna uhusiano mzuri.
Hatuna uhusiano mzuri. Kitu hichi kimeweza kukemewa na viongozi wa hapa nchini, haswa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambaye ameweza kusema hatua hii ya viongozi wa Kenya Kwanza kuweza kuropokwa maneno kuelekea kwa taifa lingine, kuweza kukejeli taifa lingine eti kwamba wanatumia udikteta kuweza kurule, sio hatua nzuri. Taifa ambalo linawachukua wananchi wake vizuri. Nataka uweze kusikia ama uweze kusikiza kauli yake Rais Raila Amolo Odinga. Aliweza kusema kwamba yesterday we opened another war with Rwanda through a cabinet secretary using intemperate and undiplomatic language against this friendly neighboring member of the East African Community. Statecraft and diplomacy require a different and more sophisticated adequate etiquette beyond expensive watches, suits and walking sticks, said the former president, former Prime Minister of Kenya Raila Amolo Odinga. But Raila Amolo Odinga anatuambia kwamba yani, just imagine tena tumeweza kufungulia vita baina ya Kenya na Rwanda, ambapo CS anafungulia uhasama kati ya Kenya na Rwanda, taifa ambalo wamekuwa marafiki kwa muda mrefu. Akasema kwamba unajua, maneno kama haya hayapaswi kutoka kwa viongozi ambao wanatembea tembea hapa na hapa na pale wakiwa wamevaa masuti, expensive watches pamoja na viatu. Tulikuwa tunadhani kwamba viongozi ambao wako mamlakani ni viongozi ambao watawatetea wananchi pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga uhusiano mzuri na mataifa mengine, lakini hicho kitu ni tofauti. Let's compare between Kenya and Rwanda and see ni taifa gani ambalo ni dikteta hapa. Kati ya Paul Kagame pamoja na William Samoei Ruto ni nani dikteta? Kwanza hata tusiangazie taifa la wenyewe, kwa sababu Kipchumba Murkomen ameweza kusema kwamba taifa la Rwanda ni dikteta, eti kwamba wanalazimisha kitu kuweza kutendeka. Let's now come back to our Kenya, tuweze kuona je, mbona wanawatusi taifa la Rwanda eti kwamba ni dikteta, taifa la Kenya kumaanisha sio dikteta. Tukuje kwa William Samoei Arap Ruto. Tukuje kwa William Samoei Arap Ruto. Mfano mzuri wa kuonyesha kwamba bwana William Samoei Ruto ni dikteta. Okiya Omtatah, seneta wa kaunti ya Busia, tafadhali usichoke nami kwa sababu nimeweza kutumia Okiya Omtatah sana. Aliweza kuchukua kesi mahakamani ya housing levy kupinga bajeti ya mwaka 2023 ambayo ilikuwa inajumulisha housing levy, matozo ambayo Wakenya watakuwa wanatolewa kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, kitu ambacho ni kinyume na katiba. Okiya Omtatah, kulingana na kitu ambacho aliweza kufanya kinachoitwa public participation, Wakenya wakaweza kumwambia kwamba tafadhali nenda mahakamani uweze ukatutetea. Okiya kwa sababu anawakilisha Wakenya wanyongwe, akaelekea mahakamani ili kuweza kuhakikisha kwamba anawatetea wananchi. Katika kesi yake ambayo aliweza kufile upande wa Milimani Court, akaweza kupata ushindi, ambapo mahakama iliweza kusema kwamba housing levy it's unconstitutional, it has to be scrapped. Na nielewa? Lakini kitu hicho hakikuweza kukalia William Samoei Arap Ruto vema, na badala yake akaanza kutoa vitisho, akaanza kuchukua mfano housing levy, akaanza kusema kwamba Wakenya lazima mlipe liwe liwalo, na kampuni ambayo itakuja kupatikana kwamba hailipi housing levy, nini yao license yao ya operation itaweza kutupiliwa mbali. Tumeweza kuona hapa nchini CAS petition ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani iliweza kutupiliwa mbali na mahakama, lakini William Samoei Ruto ameipitisha nyuma ya bunge ili kuweza kuihalalisha, wapigie kura kule bungeni ili waweze kuihalalisha, waiweke kwa katiba. Wakishaweka kwa katiba, wale CAS waanze kuhudumu kinyume na sheria kutoka mahakamani. Is that not a dictatorship? Alafu tunaangalia nchi jirani ya Rwanda, kipindi ambapo hapa nchini kuna dictatorship. Tusemezane ukweli, mtazamaji wangu, Hapa hivi tunasemezana. Is that not a dictatorship? Take an example, take a good example. There is this thing William Samoei Ruto aliweza kuleta mambo na health care. Social insurance, social health insurance, health care. Mambo kama hayo. Akasema kwamba Wakenya watakuwa na katwa asilimia ngapi? 2.756, 2.756 kila mwezi kama bima ambayo ni mpya kabisa ya social insurance health care. Hao watu ambao umekuwa ukiona hapa nchini eti watu watakuja wakupime temperature, wakipata kwamba temperature yako imepanda juu wakupee Piriton. Hizo vitu ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anasema, mahakama ikasema kwamba that thing is unconstitutional, itupiliwe mbali. William Ruto through CS of Health Susan Nakhumicha walisema kwamba yeyote yule ambaye atakuja kupatikana halipi social insurance health care ataweza kufungwa jela. Kampuni ambayo itapatikana hailipi itakuwa suspended. Na kijana ambaye ameweza kufikisha 25 years kama mimi, wewe unakuhesabu kwamba sasa wewe unajisimamia, hata kama una kazi utakuja kulipa hiyo social insurance health care. Is that not a dictatorship? Mahakama inakataa kitu, serikali inalazimisha Wakenya walipe. Hiyo sio dictatorship. Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, hiyo sio dictatorship. Ha? Kipindi ambapo viongozi wanasimama mbele ya hadhara, viongozi ambao wanafaa kuleta umoja, upendo na uwiano katika taifa la Kenya, wanasimama na kutuambia kwamba usodi ambao niliweza kupewa si wa kukata mboga. Usodi ambao niliweza kupewa ni wa kukatakata wale ambao wanapingana na serikali. Is that not a dictatorship?
Yule mtu ambaye anaenda kotini ati anataka kuzuia ati tusijenge manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwahakikishie nyinyi mlimpatia uwezo hawa watu wote ambao wanataka kutuzuia, mimi nitapambana na wao. Mimi nahitaji tu maombi yenu, kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? Ndawafyeka kabisa.
Kati ya Rwanda na Kenya ni taifa gani ambalo lina imply what we call dictatorship? Rwanda wanashughulika na mambo yao, hatujawahi ona wakiingilia mambo ya Kenya. Kenya wameacha kuwashughulikia Wakenya kama vile kuwapunguzia ushuru, kuweza kuwapunguzia gharama ya maisha, kuwapunguzia taxes, kuweza kuwapea vijana kazi, lakini mambo yao yameweza kuwashinda, wameenda kushughulika na mambo ya Rwanda. Kipindi ambapo hapa nchini tunaona rais anatishia wananchi, rais anatishia viongozi wengine kama vile akina Jaswant Rai, rais anatishia wananchi, anatishia kila mtu ambaye anaona kwamba ni tisho kwake. Tumeweza kuona hapa hivi rais akiwa anashambulia vyama, kuweza kuwanunua wabunge kutoka chama moja kuelekea chama kingine. Hiyo sio dictatorship? Kipindi ambapo mtazamaji wangu unakuta kwamba rais anasimama tisti anasema kwamba ninataka kuona mbunge wa chama cha UDA mwenye hatakosa kupigia bajeti ya 2023 kura, ndio tutapambana naye. Is that not a dictatorship? Alafu tunaacha kushughulika na mambo yetu, tunaenda kushughulika na mambo ya taifa lingine. Hiyo sio dictatorship, mtazamaji wangu? Wazo lako ni lipi? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kati ya Kenya na Rwanda ni gani ambayo kuna dictatorship?